Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Tanzania yajiunga na COVAX ili kupata chanjo huku idadi ya wagonjwa ni zaidi ya 100. Mafunzo ya UNIDO yainua maisha ya wavuvi Sudani Kusini. Na leo mashinani tutasalia hapa hapa Marekani kumsikiliza mmoja wa ndugu wa marehemu George Floyd aliyeuawa mwaka jana kwa polisi kumwekea goti shingoni. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 29 mwezi ni Juni mwaka 2021. Tunaelekea mwisho wa mwezi. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Wakati shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika likionya kuwepo kwa wimbi la tatu la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 barani Afrika, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema sasa taifa hilo lina wagonjwa zaidi ya 100 na tayari taratibu zinafanyika ili kuingiza chanjo ya COVID-19. Rais Samia amesema hayo Jumatatu wakati akijibu swali wakati wa mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari Ikulu jijini DaresSalaam.
Na sasa wimbi la tatu tayari limepiga ulimwengu, linakwenda. Nataka niwe mkweli, Tanzania tuna wagonjwa katika hili wimbi la tatu. Mpaka taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke. Tujikinge wasiongezeke. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza, tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje. Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake. Mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja. Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje. Na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja. Wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi, huko wanakokwenda wamechanja. Na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao. Kwa tukasema chanjo sasa itakuwa si lazima, ni hiari ya mtu.
Akaeleza tayari wameshajiunga na mpango wa Umoja wa Mataifa wa kuchagiza upatikanaji wa chanjo yani COVAX kwa nchi za kipato cha chini, akisema
Tarehe 15 Juni ilikuwa ni mwisho wa kuingia kwa wale watakaopata chanjo mwaka ujao wa 2022. Kama hukusema mimi nimo mpaka tarehe 15 Juni mwaka huu, chanjo utakayopata ni mwaka wa 2023 ndio unaweza ukapata chanjo. Kwa hiyo tukaharakisha Tanzania, tukasema na sisi tumo. Mengine ya kuagiza na chanjo ipi na nini yatafuata, lakini tumeharakisha kusema na sisi tumo. Kwa sasa wataalamu wetu wanafanyia kazi sasa chanjo ipi ije Tanzania na kwa vipi.
miongoni mwa nchi za Afrika ambako tayari COVAX imewasilisha chanjo ni pamoja na Rwanda, Uganda, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya DRC. Katika jimbo la Tanganyika huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mizozano baina ya jamii ya mji wa Kabalo sasa imesalia historia baada ya miradi ya uwezeshaji jamii inayotekelezwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa kuleta sio tu utangamano bali pia kuinua vipato vya wanajamii wakiwemo wajane. Flora Nducha anasimulia zaidi katika taarifa ifuatayo.
Mimi naitwa jina ya Kitenge Kikuji Germain.
Kutana na Germaine Kitenge, mama watoto wanne, mjane huyu mwenye umri wa miaka 47 ambaye miaka 6 iliyopita maisha yake yalikuwa kifukara.
Mbele, maisha ya mbele ilikuwa maisha mbaya. Mume wangu alikuwa ni mwalimu.
Hakukuwa salaire, na mimi nilikuwa nikaendelea kwa kuchuuza uchuuzi wa bunga kusoko. Nilikuwa nikichuuza uchuuzi kwa kupata chakula hapa kwetu Kabalo ilikuwa shida. Kwa kupata chakula ama miogo ama bunga.
Mwaka 2014 mashirika ya Umoja wa Mataifa lile la chakula na kilimo FAO likaja na mradi wa kuwapatia pembejeo za kilimo kama vile mbegu, huku lile la mpango wa chakula WFP likiwapatia stadi za kusoma na fedha za kuboresha biashara zao, akisema.
Mungu akasaidia tukapata chakula kwa wingi hapa kwetu Kabalo kutokea msaada wetu wa FAO pamoja na PAM. Maisha ikakuwa ya mzuri. Walitusaidia miti ya miogo, walitusaidia majembe, walitusaidia masaki ya kuweka ile mimea ama mpunga, kalanga, kunde, vitu mbalimbali. Baadaye tulipata tena na msaada wao wa mkopo, litusaidia kwa kuchuuza, na hivi maisha ikaanza kuendelea Mkabalo vizuri, kukakuwa wachuuzi wa mingi, walimaji wetu wa maope wa mingi, na hivi weko naendelea kwa kutumika ile kazi yao.
Pamoja na kilimo, Germain na kikundi cha wanawake Kabalo wanatengeneza sabuni na kuuza. Anasema,
Kupitia masomo ilinipa kazi ya ufundi wa kupika sabuni, na hiyo sabuni inaendelesha maisha yangu kwa kulisha watoto wa yatima chakula. Kupitia msaada wa mimea nililima shamba yangu na nilivuna 3 saki yangu ya mpunga. Hiyo saki ilisaidia kwa kujisha, kwa kuuzia watoto makaye pamoja na mabrike nilijenga nyumba.
na kwa kuwa jamii sasa zinafanya kazi pamoja, mvutano baina ya jamii tofauti umemalizika kwa kuzingatia kuwa mizozo ya mara kwa mara imekuwa ndio chanzo cha njaa katika majimbo ya mashariki mwa DRC na jimboni Tanganyika.
Ile mradi inetupa furaha na amani katika mgini wetu wa teritwari. Tunatumika kazi pamoja, tunapata chakula kwa wingi ndani ya soko yetu na tunapata fedha mingi ndani ya teritwari yetu ya Kabalo, ama maendeleo inakuwa ya mzuri. Hakuna tena tuchunge kama kutakuwa kazi mbalimbali watu watatumika watapokea mwisho ya mwezi tupate franga, lakini kupitia ile makazi yetu ya mikono tunatumika, franga inaonekana kadogo kadogo, baadaye ya kuchunga wale wafanyakazi wengine wanatumika wapate sehemu yao mwisho ya mwezi na iongezee kwa ile makazi yetu tunafanya ya mikono. Chakula haina ya kutatizwa tena ya kusema nyende kusoko nitafutishe nyende, hakuna. Lakini hapa uende kusoko utakuta chakula tayari. Sabuni haiko ya watu wa Kongolo wetuletee. Tunajua ile ufundi ya kutengeneza sabuni ndani ya teritwari yetu ya mzuri, kama wale wengine wa materitwari wengine wanatumika.
WFP inapanga kufikia watu milioni 8 mwaka huu pekee huko DRC kwa kuwapatia chakula, mgao wa fedha na vyakula vyenye virutubisho.
Punde ni mashinani kupitia mahojiano yaliyofanywa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR. Tutasikia masikitiko ya Philonise Floyd akieleza kuhusu wasiwasi wake tangu kaka yake George Floyd alipouawa na polisi mwaka jana huko Minneapolis, Minnesota hapa Marekani. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali.
Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni katika nchi mbalimbali duniani. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Tukisonga mbele, mimi ni Arnold Kayanda. Kuwaondoa watu kwenye umaskini ni lengo la kwanza la malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO limeanza kuona matokeo chanya kwa wavuvi kupitia mafunzo wanayoyatoa kwa vikundi mbalimbali vya uvuvi nchini Sudani Kusini. Tupate taarifa zaidi na Ahimidiwe Olotu.
Video ya UNIDO inaonyesha wavuvi wakiwa ndani ya mtumbwi wakisaka samaki katika mto Nile nchini Sudani Kusini, lakini vifaa hivi vya uvuvi ni duni, na ndiyo maana UNIDO kwa kushirikiana na serikali ya Canada wameendesha mafunzo ya kuboresha mnyororo mzima wa uvuvi mpaka samaki kuwafikia walaji wa mwisho. Mafunzo hayo yanagusa mnyororo mzima wa uvuaji samaki, kuongeza safari za kwenda kuvua samaki, usindikaji bora kwa kutumia moshi, usalama wa wavuvi, utengenezaji bora wa aina mbalimbali wa samaki ili kuwavutia wanunuzi na usafirishaji bora kutoka katika kambi za uvuvi kupeleka mjini kama Juba kwa wateja wenye kuweza kununua kwa bei zenye kuwapa faida zaidi wavuvi. Adil Al-Anor ni mmoja wa wavuvi zaidi ya 1200 wanaonufaika na mafunzo hayo.
Training al UNIDO عمل لنا
Mafunzo niliyopewa na UNIDO yamenisaidia sana. Nimejifunza jinsi ya kutunza samaki baada ya kuwavua na kuongeza faida yangu kwenye uuzaji wa samaki. Nimejifunza vitu vingi vya maana kwenye kozi zinazotolewa na UNIDO.
Mshauri mkuu wa kiufundi wa UNIDO Larais Eserini anasema wanatoa mafunzo lakini pia nao wanajifunza kutoka kwa wavuvi.
Big investment that you can do is in the training.
Uwekezaji mkubwa upo kwenye mafunzo, kwa hiyo teknolojia yoyote tunayotaka kuianzisha tunaifanya iwe rahisi kupokelewa. Hata hivyo, tunaenda sambamba na wapokeaji na watumiaji wa teknolojia hiyo ili kuielewa, kuikubali na kuitekeleza.
Na sasa ni mashinani ambapo ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR katika kufuatilia ubaguzi wa kimfumo, ukiukwaji wa sheria za kimataifa na haki za binadamu dhidi ya Waafrika na watu wenye asili ya Kiafrika imemhoji Philonise Floyd, mdogo wake na George Floyd aliyeuawa mwezi Mei mwaka jana akiwa chini ya polisi Minnesota hapa Marekani.
And the pain that I went through, it was horrific because it was like a motion cinema picture watching my brother pass away.
Maumivu ambayo nilipitia yalikuwa ya kutisha kwa sababu ilikuwa kama sinema, nikimwangalia kaka yangu anafariki.
He was tortured to death. And I'm talking about in broad daylight. That was a modern day execution.
Aliteswa hadi kufa, na ninazungumzia mchana kweupe. Hii ilikuwa uuaji wa siku hizi, na ilikuwa ujambazi ambao haukupaswa kutokea.
And it was a lynching that shouldn't have never happened. We live in this place where it's supposed to be the land of the free.
Tunaishi mahali hapa ambapo inapaswa kuwa nchi ya uhuru.
But if people are dying because they looked at their cell phones and people thinking it's a gun, or you're dying because people just scared of you, it's a problem.
Lakini ikiwa watu wanakufa kwa sababu waliangalia simu zao za mkononi na watu wanafikiria ni bunduki, au unakufa kwa sababu watu wanakuogopa tu, ni shida. Ni vigumu kujua kuwa unaweza kuwakimbia polisi na bado wakakupiga risasi nyuma wakati huna silaha yoyote.
Run from the police and they still will shoot you in the back. With no weapon. You don't have any weapon.
Tayari kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito wa haraka kwa nchi kupitisha ajenda ya mabadiliko ili kung'oa ubaguzi wa kimfumo, na kwa hivyo ni kusubiri matokeo. Na kufikia hapo sina budi kuweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na vile vile unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews ambayo unaweza kuipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.